Niko na mawakili upande wa utetezi ambao sasa hivi tunaita kwamba upande wa rufani. Nitaongea nao. Naanza na upande wangu Fidelon Gumelo, wakili msomi huyu ambaye wao wamefanya jukumu lao kwa kutekeleza wajibu wao. Na lipi la kuzungumza baada ya hukumu hii?
Kwa kweli tumefurahi sana. Tumefurahi sana na tumeiona kwamba mahakama imewatendea haki warufani wote, kwa sababu imeweza kujadili makosa yaliyotendeka katika mahakama iliyoendesha kesi hii na kuweza kuwaachia huru warufani wote. Hii ni furaha kwetu na tunajivunia kwamba tumefanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa taratibu zinazotakiwa.
Kuna wakati ulikuwa unamsimamia Daniel Mbura ambaye ni mrufani namba 3 au mshtakiwa namba 3, vyovyote vile unaweza ukaweka. Yeye anaenda kuwa huru kabisa mtaani, wakati wengine wakisubiria hukumu yao kwenye kesi ile ya hujumu uchumi ya tarehe 31. Hili kwako kama wakili, unapokuwa katika ushindi wa namna hii au katika rufaa ya namna hii, kisaikolojia huwa inakupa motisha gani ya kuendelea kufanya kazi?
Hii inanipa nafuu kwamba niendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wakili ndio kazi yangu na kazi yangu ni kuwatetea, kuhakikisha haki inatendeka. Kwa hiyo nina furaha sana kuona Daniel Bura ambaye nilikuwa namtetea kuachiliwa huru, na hivi punde baada ya kukamilisha taratibu za magereza atakuwa mitaani. Kwa hiyo ni furaha kwangu kuona kwamba nimefanya kazi yangu kwa usahihi na kuweza kumsaidia Daniel Bura na hatimaye kuachiwa huru.
Kwa kipindi hichi kifupi ambacho umefahamiana na mteja wako Daniel Mbura, ni mtu wa namna gani? Labda hata akirudi mtaani watu waweze kumtafsiri hivyo.
Daniel Bura kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa anaeleza ukweli na anasema kwamba sijawahi kufanya kitu hiki. Alinieleza ukweli na niliweza kumdadisi, nikagundua kwamba ni kijana ambaye ni kijana mzuri ambaye ana nidhamu ya kutosha, na mahakama imedhihirisha hii kwamba yeye hakutenda kosa hilo, bali ilikuwa ni kwa kusingiziwa. Ni kijana ambaye akiingia mitaani anaweza akazidi kuwa bora zaidi kulingana na hii changamoto aliyoipata, kwa sababu kitendo cha yeye kuhukumiwa kimeleta shoko sana hata kwenye familia yake, mpaka ikatokea kumpoteza baba yake. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli ni la kujivunia, na tungefurahi zaidi hata baba yake angekuwa hai akampokea kijana wake. Nilikuwa swala la furaha sana.
Ilikuwaje hiyo shock, ilitokeaje hadi ilikuwa ni katika nyakati gani? Wakati amekamatwa, wakati wa hukumu?
Swala hilo alianza kupata shida wakati amekamatwa, kwa sababu kijana wake kwa muda mrefu alikuwa anajua kwamba hana tatizo lolote, hajawahi kuhusika katika wizi, hajawahi kutenda kosa lolote. Sasa swala la kuona anakamatwa lilimshutua sana mpaka akapata ugonjwa na hatimaye kuweza kufariki. Kwa hilo kwa kweli limetuumiza sana, hata mimi wakili wake ningependa baba yake ampokee na afurahie naye katika ushindi huu ambao umetolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha.
Kwa hiyo sasa ndugu zake wameshawafahamisha, walikuwepo hapa kujua hilo?
Of course ndugu zake hatukuwahi kumfahamisha mpaka sasa hivi, kwa sababu tuliona kwamba itaweza kumsababishia na yeye matatizo. Tuliweza kumwacha ili asiweze kupata matatizo zaidi, ambaye na nani mzee Mbura.
Ambaye ni nani mama? Mzee Mbura.
Mwenyewe baada ya kufa hatukuweza kumfahamisha Daniel Mbura.
Yeye Mbura hadi sasa hivi hana taarifa kama baba yake amefariki.
Hana taarifa kama baba yake amefariki. Kwa hiyo taarifa atazipata hizi leo baada ya kutoka gerezani.
Na taratibu zikoje za kumtoa sasa kukamilisha zile sio kujaza fomu kama zipo nini ili atoke?
Taratibu za mtu ambaye amefungwa akiachiliwa mahakamani anarudi magereza, na magereza kule wana taratibu zao, ikiwepo ni kujaza fomu za remove order. Atatoka na itaonekana kwamba yeye sasa hivi sio mfungwa tena. Kwa hiyo lazima afike magereza na magereza wafanye taratibu zao na baadaye aachiliwe huru, na tuna matumaini leo tutakuwa naye mtaani.
Asante, hongera sana.
Asante sana.
Mimi ni mwandishi msomi, bado na exclusive na mawakili wote ambao walimsimamia Lengai Ole Sabaya. Kuna wakili mmoja ni mrembo sana, yeye alikuwa akionekana mara kadhaa kwenye picha akiwa na Lengai Ole Sabaya. Tupata nafasi ya kuzungumza naye tujue na yeye ilikuwaje akapata kazi hii na anazungumziaje matokeo ya hukumu hii kwa siku ya leo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee.
Tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.